Hello Dar es Salaam, hello Tanzania. Asalamu alaikum. Habari mtazamaji wa Ayoma Media popote pale ulipo, idhihiri kwako, idhihiri kwangu. Nina furaha kuzungumza nawe kutokea hapa katika uwanja wa St Mary. Na hapa ni ndani ya pitch ya uwanja huo. Wakati unavyozungumza nawe ni majira ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki. Kinachoendelea hapa katika pitch ya uwanja huu wa St Mary ni mazoezi ya mwisho wa kikosi cha wageni, kwa maana wekundu wa Msimbazi Simba, wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wakifanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho baina yao dhidi ya wenyeji wao Vipers katika uwanja huu wa St Mary. Ni wakati sasa wa mnyama Simba Lunyasi, wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kujiandaa, kujikabili vya mwisho mwisho kuelekea kwenye mchezo huo. Tunaamini itakuwa mchezo mgumu, lakini hapana shaka dua za Tanzania wote ni kuhakikisha mnyama Simba anapata alama tatu katika uwanja huu wa St Mary na kurejea nazo Dar es Salaam kusubiri mechi zingine ambazo zitafuatia kwenye hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Karibu utazame mazoezi ya mwisho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokea hapa katika dimba la St Mary Kitende nchini Uganda. Wakati huu ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokea hapa katika uwanja wa St Mary Stadium, Kitende ama Chitende, inasomeka Kitende kwa Tanzania, lakini wenyewe Waganda wanaita Chitende hapa Uganda. Na rasmi tayari wapo kwenye mazoezi ya mwisho kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakati huu saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki, wakati ambao kesho mchezo utachezwa, na unashuhudia hapo wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Momo Ouattara pamoja Ismail Sawadogo pamoja na mwenzake Jean Baleke, wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba walioingia kwenye usajili wa dirisha dogo, ambao na wenyewe wameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha mwalimu Roberto Alveira Robertinho, na wanarejea ama kocha Robertinho anarejea katika uwanja ambao ameuzoea na anaufahamu vizuri, namna ambavyo unashuhudia hivyo akianza shughuli ya kuanza kuwaita wachezaji wake ambao tayari wamekwisha kuanza mazoezi mepesi ya kuchezea mpira rasmi. Sasa kuona hii wenyewe tunaita hangaisha bwege kule kwetu tunaita, moja anaingia kati alafu wengine cheza na mpira na hangaika, ule uswahilini kwetu tunaita hangaisha bwege. Mtazamaji wa Ayoma Media, hapa na shaka unafahamu kwamba ni kuelekea mchezo wa tatu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama Simba, wakilishi wa nchi kwa maana taifa la Tanzania, wako ugenini hapa nchini Uganda kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki, ukanda wa CECAFA. Wako hapa kukipiga na ndugu zao wa ukanda wa CECAFA waitwa Vipers Foot Sports Club, ambao na wenyewe pia wanashiriki katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya ushindi wa kuwatoa TP Englebert Mazembe katika hatua zile za kwanza kwenye michuano hii na hatimaye kutinga kwenye hatua ya makundi, ambao wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba waliwatoa De Agosto kutokea kule nchini Angola na kuingia kwenye hatua hii ya makundi. Sasa wamekwisha kucheza michezo miwili rasmi, wanaingia kwenye mchezo huu wa tatu wakiwa wamepoteza michezo yote miwili ya nyuma, lakini huu wa tatu kwa mujibu wa maelezo ya wachezaji aliyekuja kuzungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari Joash Onyango anasema wamejitoa kwa namna yote ile kushuhudia ama kuhakikisha kwamba wanakwenda kuanza rasmi kampeni yao ya kwenda hatua ya robo finali na hatua zingine zinazofuata kuanzia hapa kwenye mchezo dhidi ya Vipers. Unachoshuhudia kwa wakati huu ni dua sasa zinaanza kabla ya kuanza rasmi kwa mazoezi. Unafahamu kwamba tunaamini katika kila jambo lolote wa kwanza kumtanguliza ni Mwenyezi Mungu, na baada ya hapo kinachofuata pia ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tayari amekwisha kukifanya, na dua ikisha kukamilika tayari rasmi sasa wenyewe wachezaji wakiingia kwenye program rasmi, na kama ilivyokuwa ada, programu ambayo huwa inaanza mapema ni programu ambayo inasimamiwa na kocha wa viungo ambaye ni mahususi sasa kwa tayari kwa kushuhudia kila kile ambacho kinaendelea, ambaye rasmi sasa ana jukumu hilo la kuhakikisha kwamba anasimamia kila kitu ambacho kiko na kiko mukide, kuhakikisha wachezaji wanakuwa timamu na kuwa imara, kuhakikisha kila kitu kinakwenda sambamba. Na hivi ambavyo unashuhudia tayari kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya mwalimu wao wa viungo Mwalimu Karim akiwa anaanza jukumu lote la kuhakikisha wanasimamia kila kilichokuwa bora rasmi, tayari kuona ni jinsi gani ambavyo kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini pamoja na hayo pia utafahamu kwamba jukumu lingine linaloendelea ni jukumu la walinda milango ambao majukumu haya anayachukua kocha wa walinda milango. Lakini yote kwa yote unashuhudia kikao cha dharura ambacho kinasimamiwa na mwalimu mkuu wa kikosi hicho Roberto Alveira Robertinho pamoja na mlinda mlango nambari 1 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mlinda mlango namba 1 wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Aishi Salum Manula, tunamzoea kumuita Air Manula. Hapana shaka kwenye mechi Zilizopita zote mbili ameruhusu magoli, akiruhusu goli moja kwenye mchezo dhidi ya Horoya, ameruhusu pia magoli matatu kwenye mchezo dhidi ya Raja Casablanca nyumbani. Lakini kabla ya hapa wamecheza dhidi ya Azam na mchezo wenyewe pia ameruhusu goli pia. Hapana shaka kikao kimekamilika na maelezo yamekwisha kutimia. Sasa anaungana na walinda milango wenzake wengine ni Beno David Kakolanya, Ali Salum pamoja na yeye mlinda mlango nambari 1 Ali Aishi Salum Manula. Na mistari mitatu tofauti wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wamejipanga kuhakikisha wanaendeleza kila kilichokuwa bora. Mstari wa kwanza ukiongozwa na Clatous Chota Chama, mstari wa pili ukiongozwa na Shomari Salum Kapombe, wakati mstari wa tatu ukiongozwa na Gadiel Michael Kamagi Mbaga. Wanahakikisha kila kitu kinakwenda sambamba. Unamshuhudia hapo nyota wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Pape Ousmane Sakho na bridge yake ile. Unamshuhudia Habibu Haji Kiombo, lakini Henock Inonga Varane Baka, lakini unamshuhudia Ismail Hemed Sawadogo, Saido Mwamba Ntibazonkiza Antibiotic na yenyewe pia unamshuhudia hapo katika mazingira hiyo. Mwamba Jean Baleke na yenyewe pia unamuona hapo. Daktari Peter Banda na yenyewe pia amerejea kikosini kama ambavyo unashuhudia mwendelezo huo wa wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwamba Sadio Kanouté baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita ambao dhidi ya Raja baada ya kutumikia kadi mbili za njano, hatimaye amerejea tena rasmi na itakuwa rasmi kuelekea kwenye mchezo huu ambao anakwenda kucheza dhidi ya Vipers hapa katika uwanja St Mary Kitende kesho kwenye mazingira haya na wakati kama huu ambao tunazungumza nawe kwa wakati huu majira ya saa 1 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kikosi cha Simba kiko timamu, kiko kamili gado, kiko fulu nondo. Wenyewe tunaita kila kitu kiko bie, hakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Unashuhudia hapo mwalimu wa viungo akiwa anazungumza, mwalimu Juma Mgunda, na sikia Kiswahili chake kidogo kikwambia vizuri kabisa, mzuri kabisa kwamba kila kitu kiko bie, kila kitu kipo good, na hakika wakilishi wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako hapa kuhakikisha wanaipeperusha vyema bendera ya nchi kwenye michuano hii ya kombe la, kwa maana kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambao jukumu lao linaanza hapo kesho ama linaendelea hapo kesho katika nchi hii ya Uganda baada ya kucheza kwenye michezo miwili, mmoja akicheza kule Guinea, mwingine akicheza Dar es Salaam Tanzania, na mwingine huu ambao wanakwenda kucheza hapo kesho hapa katika nchi hii ya Uganda rasmi kuhakikisha kwamba naitafuta kampeni ya kuelekea kwenye hatua ya robo finali, baada ya robo finali nusu finali, ambako ndio alikuwa malengo yao mama. Baada ya kuishi kwenye robo finali kwa kipindi kadhaa, wanaitafuta nusu finali, hatimaye finali na pengine kutoa ubingwa huo. Inawezekana kwa sababu nafasi bado ipo, wana michezo kadhaa iliyosalia ikiwemo huu ambao wanacheza hapo kesho, mchezo wa tatu. Baada ya hapo wana michezo mingine mitatu ambayo pia imesalia, ukifuatiwa na mchezo wa nyumbani dhidi ya Vipers utakaokuwa marejeano, baadaye mchezo wa marejeano dhidi ya Horoya, na baada ya hapo mchezo wa marejeano baina yao dhidi ya kikosi cha Raja Casablanca kule ugenini Casablanca nchini Morocco. Shughuli safari hii ni zoezi la kujipima ubavu. Sasa unashuhudia kila mmoja mtu na mtue, tunaita hivyo, kipimana ubavu kidogo, kila kitu kiende sambamba, sawa bin sawia. Kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Walinzi Joash Onyango na Enoch Inonga, moja ya kapo bora sana ya ulinzi kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, 4 na 5 pale center back wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia unamshuhudia hivyo Momo Watara pamoja na General Moses Phiri, lakini pia vivyo hivyo unamshuhudia. Sasa zoezi ni la kutishana, kuona namna gani ambavyo hakikisha kila kitu kinakwenda sambamba bin sawia. Huu ni mazoezi ya kuweka utimamu wa mwili haraka, yakiwa kwenye usimamizi wa mwalimu wa viungo. Lakini baada ya hapa zoezi linalofuata ni programu yenyewe sasa rasmi ya kusimamiwa na mwalimu, ambayo hiyo sasa itakuwa programu ya kiufundi zaidi kuelekea kwenye mchezo huo, ile programu ya kumkabili mpinzani, kumkabili yule ambaye wanakwenda kukutana naye ambaye ni Vipers. Mwalimu Robertinho anaufahamu vizuri uwanja huu wa St Mary. Kwa hivyo hapana shaka mbinu zote za uwanja huu na mazingira yote ya uwanja huu watakuwa wanaelewa jambo jema kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Kwa hivyo jambo la kusubiri kuona namna gani ambavyo kila kitu kitakuwa hapo katika mchezo wa kesho. Lakini maandalizi ya kikosi unashuhudia hivyo namna ambavyo yanaendelea. Baada ya programu hiyo ya kwanza kutamatika, natafuta programu nyingine ya kukimbia kwenye koni kuhakikisha kila kitu kinakwenda sambamba. Mwalimu wa viungo akiwa anasimamia kila kitu ambacho kinakwenda kwa uzuri zaidi. Yote ni kuhakikisha kesho Vipers hawa Waganda wanaziacha alama tatu ziondoke kwenda Dar es Salaam kwa wawakilishi wa taifa La Tanzania. Itakuwa rahisi ama ngumu kiasi gani? Tunasubiri hizo dakika 90 za mchezo ambazo zinataraji kuanza kesho majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ndizo ambazo zitatuonyesha ile thamani na ukubwa wa namna ambavyo maandalizi haya yataonekana. Namshuhudia hapo Daktari Peter Banda akiwa na mlinzi wa kikosi hicho Ismail, kiungo Ismail Sawadogo, wakati programu nyingine zikiendelea sasa za mdogo mdogo kutafuta mbio zile za haraka haraka tayari rasmi kwa shughuli ya hapo kesho.